Katika maandamano ya Juni 17. Hayo yote itakuwa yanakuja ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa nikiendelea na taarifa nyinginezo, tuzamie hili ambapo ni afueni kwa shule ya Olgulului Comprehensive huko Kajiado Kusini baada ya kufunguliwa rasmi kwa madarasa 10 yaliyoratibiwa. Mkurugenzi mkuu wa shirika lililoendeleza ukarabati huo, Jedida Lemaron, alidokeza wamechukua hatua hiyo ili kuwawezesha wanafunzi na haswa mtoto wa kike ambaye hukabiliwa na changamoto nyingi kama ukeketaji na ndoa za mapema haswa katika taifa jirani la Tanzania kuweza kupata elimu.
We believe that if you resource the girl, and not only with the just mentorship, but also giving them spaces and infrastructure for them to learn, they will definitely thrive.
Our girls will be retained in school. This means that they will not be covering many kilometers that they do when they are going to a day school. This means that they'll be less fatigued. This means that they are going to concentrate more. This means that we are going to have better performance for our girls and our boys as well.
This dormitory will come with a lot of advantages, including a reduction on the number of high cases we are experiencing at the moment of early girls' pregnancies in school. We want to appreciate our partners for this endeavor, but courtesy of our partners, the school has been refurbished. I think we have one of the most conducive learning environments.